Nyinyi ni nani?
Sisi ni Simba, Simba wa kasi.
Nyinyi ni nani?
Sisi ni Simba, Simba wa kasi.
Sasa basi, kila mmoja asimame kwenye eneo lake la kazi na kila mmoja atambue majukumu yake. Nyinyi ni nani?
Sisi ni Simba, Simba wa kasi.
Tumeelewana?
Ndio mfalme.
Ili kuhakikisha ulinzi katika ngome hii unaimarika. Tumeelewana?
Ndio mfalme.
Na yeyote yule atakayeenda kinyume na utaratibu, adhabu kali itatolewa juu yake. Tumeelewana?
Ndio mfalme.
Tumeelewana?
Ndio mfalme.
Naomba mtawanyike mwelekee kwenye maeneo yenu ya kazi.
Mshika, naomba unipepee, najisikia joto. Semeni. Naomba nitie kijana mmoja mara moja sasa hivi. Naomba uharakishe.
Amani iwe juu yako Malkia.
Na kwako pia. Sikiliza tena unisikilize kwa makini.
Ndio Malkia.
Siku ya leo nina hamu ya kula nyama ya swala. Kwa hiyo haraka iwezekanavyo, ndani ya masaa 2 au ameletwa hapa. Sijui unanielewa?
Ndio Malkia.
Potea mara moja.
Nyinyi ni nani?
Sisi ni Simba, Simba wa kasi.
Nyinyi ni nani?
Sisi ni Simba, Simba wa kasi.
Safi kabisa. Najua kila mtu aliyoko hapa anaelewa kazi yake ni nini. Sihitaji ngome itekwe, sihitaji ngome ishikwe na dosari yoyote, mkiwepo nyinyi kama vijana. Nyinyi ni nani?
Sisi ni Simba, Simba wa kasi.
Mimi ndo mtoto wa mfalme. Mfalme ndo mimi wa kesho. Tunaelewana?
Ndio mwana mfalme.
Kila mtu aende kwenye sehemu yake. Tanikeni!
Ndio mwana mfalme.
Nisikilize kwa makini, sawa? Nataka nikutume uende kule kwa Njaruba ukampe maagizo yangu, sawa? Mwambie hivi, binti mfalme anakuita pale ninapokutanaga, aje, asisahau na asichelewe. Unapoenda kuwa makini, asikuone mtu aina yoyote. Si unanisikia vizuri? Nakusubiri hapa hapa, atuondoke.
Amani iwe juu yako mtukufu mfalme.
Kwako pia.
Amani iwe kwako mtukufu malkia.
Na kwako pia.
Sewando, una taarifa gani uniambie?
Naam mtukufu. Taarifa nilionao mfalme, nilikuwa nazunguka katika kasri, nikapitia kwenye ghala letu la chakula. Nimefanya uchunguzi pale, nikagundua kuwa tuna upungufu wa chakula. Chakula kilichopo hakiwezi kutuvusha huu msimu ujao na unaokuja. Ina maana nimeamua nikufikishie hizi taarifa ukiwa kama mkuu wa kasri, ili ujue unalitatua vipi hili tatizo.
Mfalme, hilo sio la kuwaza. Hivi wanakijiji wangapi wamehifadhi vyakula vyao kwenye maghala? Kasri ife njaa, wanakijiji wanashiba. Kwa nini tusiagize vijana wakachukua chakula kwa wanakijiji wakaleta kwenye kasri? Hilo ni wazo zuri sana hili.
Kwa vipi tena?
Kila kitu hapa kishaika sawa. Kazi ishapiga, kazi kwa kuchukua usiku.
Kila kitu kimeweka sawa. Basi hamna shida.
Hamna shida, yani wewe tu hapa.
Basi sisi kwa mambo yote yako sawa.
Kila kitu nishaika sawa. Hapo nyinyi tu baadaye kuja chukue mzigo.
Basi sawa, hilo limeisha.
Msichelewe.
Limeisha.
Sawa ndugu yangu, nyinyi mkifika nyinyi mnafungulia kazi mnafanya mambo yenu.
Ondoa shaka kuhusu.
Sawa.
Basi sawa, endelea na mambo yako.
Sawa.
Amani iwe juu yako binti mfalme.
Na kwako pia. Sema shida yako.
Na ujumbe kutoka kwa mlinzi mkuu Mwanarugumya. Mwanarugumya akasema anakupenda tena anakupenda sana.
Unathubutu vipi kuongea na binti mfalme? Mwacha ongea hivi.
Akasema yupo tayari kukuoa na yupo tayari kukupa gharama zozote juu yako.
Sasa sikia. Amwambie hivi Lugumya kuwa mimi siwezi kuolewa na kijakazi. Hataki kuona hata uso wako tena, iwe mwanzo wake na mwisho wake kutuma upuuzi wako kuja kuniletea mimi, sawa? Na akiendelea ataacha kazi na yeye ataondoka. Na wewe kama unapenda kazi yako, naomba iwe mwanzo wako na mwisho kuonana uso wako na uso wangu kuniambia upuuzi.
Samahani binti mfalme.
Naomba potea. Sawa. Baadaye kidogo nataka kutoka, sawa? Na nyinyi wengine msitoke mpaka mnaporudi, sawa? Okay, na sitaki mtu aina yoyote ajue kama natoka.
Na nyinyi hapo tupisheni. Dada. Kuna kitu cha maana sana na cha muhimu mpaka hawa nimewatoa ili nibaki mimi na wewe nikiwa kama kaka wako. Lakini napaswa unisikilize.
Nataka uolewe na mfalme wa falme nyingine au mtoto wa mfalme. Nachokitaka mimi ni nguvu katika hii. Sitaki uolewe na kichaka kichaka karakosi karakosi kisichoeleweka. Utakuwa umenitia aibu sana. Na utakuwa umezalilisha katika falme hii. Nimesema mimi na mimi ndo Ngwea, na mimi ndo mtoto wa mfalme. Nadhani nimeeleweka.
Kidawa.
Sasa tushaweka mipango sawa. Ikishafika baadaye usiku tunaenda kuvamia kwenye ngome. Tunaelewana?
Ndio kiongozi.
Tunaelewana?
Ndio kiongozi.
Msije mkaniangusha. Msije mkafanyaje? Nitakia mambo tuweke sawa. Yakamilike sawa. Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Msiniangalie sana. Ni kuwajibika kwenye kazi. Sawa? Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana? Ndio. Sasa kila mtu atanyike. Sawa?
Ndio.
Ndio kimfano nampata yule binti wa kifalme. Nabadilisha maisha yenu wote.
Yaani hapo katika kubadilisha maisha hapo. Hapo utabadilisha maisha yako wewe na mama yako. Kwa sababu toka dunia hii ianze, sijai kuona ni mtu mkulima tu maskini maskini aje kupenda wa binti mfalme. Na kingine nikwambie tu. Siku yoyote linalokutokea mimi sitaki nishirikishwe. Mwambie mwanao, siku ambayo kaka yake yule binti mfalme akijua au mama yake Malkia yule akijua huyu anamfuatilia yule binti yake kwenda kumzika. Mimi nitalia tu. Kazi yangu mimi kulia na kwenda kuchimba nyumba. Basi.
Wewe, mimi napenda, ananipenda huyo.
Anakupenda? Anampenda.
Kwani utuonaji?
Bwana. Shachoka stori zako za uongo wewe. Kachukue jembe ukamalize kipande chako shamba. Yaani nini mzidia mama? Yaani huyu mwanao mama yake yule, mama yake Malkia yule ana roho mbaya kweli kweli. Na yule kaka yake. Wewe kwanza ukikutana tu na kaka yake, haja kubwa unatamani ikutoke. Na wewe mama wewe mimi hutaki kunielewa. Ila siku ikitokea siku msije mkanielewa.
Nimeipenda sana hiyo. Wewe nani? Na umekuja kufuata nini? Na umefuata nini mpaka huku shamba?
Naitwa Jasmine.
Jasmine?
Mimi ndio hiyo pete. Na unajua sharti la hiyo pete?
Sasa unakuwaje pete? Pete mimi nimeiokota hapa sasa hivi. Unakuwaje pete wakati wewe mtu?
Mimi ndio hiyo pete, na sharti la ukiokota hiyo pete lazima unioe.
Mimi siwezi kuoa, nimeshakwambia na mchumba wangu, tena binti mfalme.
Umekubali kunioa au hutaki kunioa?
Siwezi nikakuoa, tayari na mchumba.
Ukikataa kunioa, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyia katika maisha yako. Nakuuliza kwa mara ya mwisho, utanioa au utakataa kunioa?
Sasa nakuoaje mimi na mchumba wangu binti mfalme? Siwezi nikakuoa.
Na usiponioa nitakuangamiza wewe na familia yako yote. Umenielewa?
Leo nipo kule nalima.
Sasa unalia nini uhadisie kama mtoto wa kiume?
Yaani nilikuwa nalima.
Wewe si unamtaka binti mfalme?
Umeona? Umeona hapa? Umeona? Nilikuwa nalima. Sasa nikaiokota. Nimeiokota. Mara akatokea mdada hivi.
Hey, hey.
Sasa yule pale dada akawa katokea. Eti yeye ndio hii hapa pete.
Nikwambia ndio hiyo pete.
Sasa alipotokea kwanza akacheka. Akaniambia anataka nimuoe.
Wewe.
Akasema nikishindwa kumuoa ananiteketeza mimi na familia yangu yote. Unakufa, unakufa.
Sasa sikiliza nikwambie mdogo wangu. Hilo ni jini. Na nishakwambia zomo zomo uzomokele sunga.
Nini?
Ukizomokela safi kosafagira najo. Sasa ndio ushazomokea pete. Na hilo jini tena ni jini mahaba.
Hata cha ajabu hii hapa pete mimi nimeivua imerudi tena kwenye kidole.
Yale yale. Hilo jini. Hilo jini mahaba mdogo wangu, kila siku nasema usiokote vitu ambavyo havikuhusu.
Naogopa.
Ah, binti mfalme, binti mfalme. Sasa ushalipata la kulipata. Mama yako alisema kila mtu ana nini? Ana bahati yake. Sasa hiyo bahati hiyo ukamshirikisha na mama kule. Alafu katika swala la kufa na familia nzima, mimi sio familia yako, mimi kaka yako.
Mbona nikataa?
Kwenye kufa kuna kukubaliana?
Kwa sio familia yangu.
Mimi kaka yako sio familia yako. Safi sana. Mimi nasema hii mitoto, yani mitoto yani kila siku naongea. Wewe.
Haiwezekani! Vyakula vinaibiwa kwenye ghala na nyinyi walinzi mpo. Naomba ili swala lifanyiwe uchunguzi. Watu wanaingia kwenye ngome yangu, vitu vinaibiwa na nyinyi walinzi mpo. Haiwezekani hata kidogo. Nataka niombe huyu aliyefanya hichi kitendo ifanyiwe ili jambo uchunguzi mara moja. Walinzi wanaingia ndani, ulikuwa wapi?
Bwana mfalme, nilipitiwa na usingizi. Kwa hata alipoingia sikuwa na taarifa.
Tiwa na usingizi,
Ndio mama.
kuna uzembe ambao unaendelea. Ili aliko sawa hivi.
Wewe umekuja kulala, umekuja kulinda?
Ni bahati mbaya mfalme. Naomba unisamehe.
Kamanda, ili swala naliacha kwenye mikono yako, lifanyiwe uchunguzi haraka iwezekanavyo.
Kama kuna yote mkahusika kwenye kusababisha mazao yanaibiwa humu ndani, naomba mara moja mtu akamatwe.
Ndio mkuu.
Mara moja naomba mtu afanyaje?
Akamatwe.
Sitaki masiala, na kama kuna yote hapa kahusika, mtanitambua mimi ni nani. Tunaelewana?
Ndio mfalme.
Ndio mfalme.
Kijana, vitu vinaibiwa unalala kazini, si ndio?
Hapana malkia yangu, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya, si ndio eh? Sasa umeiona hii sura hii? Hii sura ukija kuiona mara ya pili, basi ujue uko hatarini. Yaani na mimi najua wewe ni moja kwa moja unahusika na hili jambo.
Hapana malkia yangu.
Sasa hiki kichwa chako halali yangu. Kijana,
Ndio malkia.
kazi moja tu. Naomba ufanye utafiti huyo mtu kabla jua halijazama. Huyo mtu akipatikana mara moja toa shingo lake. Mara moja hiyo kazi ifanyike.
Aya, nieleze Kaminja. Ulikuwa unasemaje?
Jana majira jioni ulipomtuma kwa binti mfalme, wakati narudi nilimkuta Magana nje ya ufalme akiongea na kijana, ila sikujua anaongelea nini.
Ndio.
Nani?
Magana.
Magana.
Kamata!
Vipi jamani?
Kamata huyo.
Kuna nini jamani?
Kamata.
Jamani, kuna nini? Jamani, nisamehe.
Mwache!
Umekuja mtetee.
Wajinga na wapuzi kama nyinyi ndio tunaowahitaji. Ufalme uwezo ukateketea kwa ajili yako wewe mtoto mdogo. Mpuzi mkubwa wewe.
Jaluba. Jaluba.
Ah, binti mfalme. Karibu.
Jaruba, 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 Jaruba.
Twende.
Ujue ukae na ujue mimi ni kaka yako. Mimi ndo mfalme wa mahali hapa. Jaruba.
Nyaruba wewe endelea. Sababu wewe sasa unajua uwanja umeona? Yaani mimi ndio mfalme katika himaya hii. Wewe una ndoto za kuolewa na mfalme una? Eh? Sasa olewa na mfalme mimi. Unaona Nyaruba? Nyaruba. Mimi ndo naamua amuoe binti mfalme ama simu. Usione mimi nisukumiza, yaani mimi nimependa, yaani tunaigiza. Sasa tunakaa ndo mipango yetu.
Naigiza nifukuze humu ndani.
Nakupa roho. Yaani mimi na roho hizi mbili, moja itakuwa yako wewe. Yaani wewe unaiweka sehemu. Siku ukifanya kosa kwa mfalme kule umetolewa roho moja, unachukua ile roho nilokupa mimi, unaendelea kuishi. Nikubalie mwenzi.
Sana iwekea wapi roho ya pili?
Yaani namaanisha ikitoka.
Itokaje?
Yaani hivi, yaani pale kwa mfalme pale, wewe ukifanya matatizo, si utauliwa? Yaani ukiuliwa, mimi hapa mimi ndo nakupa. Amani iwe juu yako binti mfalme. Ndani. Ndani. Ndani.
Amani iwe juu yako mtukufu Malkia.
Na kwenu pia. Niambie kijana wangu.
Mtukufu Malkia uliyetukuka, ile kazi ulionipa niifuatilie. Yule kijana aliyefanya uhalifu kwenye ghala letu la kifalme tayari shamuua.
Safi sana kijana wangu. Safi sana. Sasa nisikilize.
Ndiyo Malkia,
Kazi moja imebaki. Hakikisha kabla jua alijazama wale wote waliohusika na wizi kwenye kasri ya mfalme wawe umeshawa.
tafanya kama unavyoniagiza mtukufu Malkia.
Lazima tudhibiti kabla jua halijazama. Hakikisha umemaliza kazi niliyokuagiza. Sawa?
Sawa Malkia.
Unaweza kwenda. Lazima nisafishe kijiji. Kasri ya mfalme haiwezi kuwa inaingiliwa kijinga kijinga namna hii. Mimi ndo malkia. Na hakikisha kijiji kinakaa sawa.
Sasa nzuri sana.
Hapo ni nafsi.
Hicho nataka.
Kutoka katika mzunguko wangu ndio mzunguko Charuba ule ndio mwindaji na binti mfalme anataka kwake ndio anataka pembeni.
Yes. Yaani yule Malkia alivyokuwa mkali, Yake Mungu yule alikufa.
Sasa sikilizeni. Kuna tukio jana ambalo tumepata, unalijua?
Nilijua.
Kwamba cha kufanya ni kuhama kijiji. Tumeelewana?
Ndio.
Maana tunatafuta kipara tukikamatwa na unaujua ukoo wa chini. Utakuja kufanya kitu kibaya. Sisi tunaelewana.
Mbona haja?
Samehe ndugu yangu. Sameheni. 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 Sameheni.
Wapumbavu kama nyinyi ndio tunaowahitaji.
Samehe. Samehe.
Hatuwezi tukatetereka kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa ajili yako. Hiyo haiwezekani.
Samehe, samehe. Usiniue ndugu yangu. Usiniue. Usiniue ndugu yangu. Nakuomba. Samehe.